Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, naweza kusema kwamba makaburi yamefukuliwa. Makaburi bwana yamefukuliwa. Hii ni kufuatia kwa issue ambayo imetokea kwa sababu vijana bwana wamekuwa wakimlalamikia kweli kweli DIAMOND Platnumz. Yaani Diamond bwana amekuwa akilalamikiwa na alianza kulalamikiwa na RAYVANNY. Na RAYVANNY inawezekana kwamba ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zimemfanya RAYVANNY achochee na kuondoka pale WCB. Ni kutokana na hii issue ambayo ili happen kwamba inasemekana kwamba DIAMOND Platnumz bwana amepita na Paula. Umeona eh? Na hilo swala RAYVANNY mwenyewe alilielezea kupitia Insta story yake kipindi ambapo wanagombana na Paula. RAYVANNY akaandika kwamba nilikufuata kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita na wewe. Haya ni maneno ya RAYVANNY aliandika katika Insta story yake kumhusu Paula kipindi kile wanatupiana maneno wao wenyewe back and forth. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba akasema kwamba I'm not your enemy, I'm not your enemy, wala sina vita na wewe and I'm proud kuwa una furaha na mahusiano yako ya sasa. Hadi leo hujui kwa nini tuliachana. RAYVANNY ameandika hivyo kwamba wameachana na Paula, lakini kumbe Paula alikuwa hajui kwa nini wameachana. Sasa RAYVANNY akasema kwamba let me tell you, akasema kwamba let me tell you the day nilivyojua tu kwamba umetembea. Ameandika kwa Kiingereza kwa lugha ya matusi, lakini ngoja tu ni uwe ukali wa maneno. Amesema kwamba the day nilivyojua tu kwamba umetembea na my brother niliyemheshimu sana kwenye mziki na unajua kabisa tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe hapo, nani alikuwa anamchezea mwenzake? Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho RAYVANNY amekisema kwamba ameweka wazi kwamba Paula bwana kumbe alitembea na DIAMOND Platnumz, na RAYVANNY alipojua ndipo akabadilisha mawazo yake, akaona bora a move on, bora aachane naye. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Kwa hiyo kumbe Paula bwana aliachana na RAYVANNY kutokana na sababu ya kwamba RAYVANNY aliachana na Paula kutokana na sababu ya kwamba aligundua kuwa Paula alitoka na DIAMOND Platnumz. Sasa hiki kitu kumbe bwana akijamkuta tu RAYVANNY peke yake. Hiki kitu watu wamekuja kufufua makaburi kama nilivyosema hapo awali, ili swala kumbe napo pia lilimkutaga mzee mzima Konde Boy. Konde Boy naye pia alikutana na changamoto hii hii kumuhusu DIAMOND Platnumz. Lakini kwa upande wa Diamond inavyoonekana ni kwamba wadada wenyewe wanamtaka na yeye kama mwanaume inabidi tu wa bounce nao. Umeona bwana? Kwa sababu HARMONIZE naye pia alishawahi kuzungumzaga katika show ambayo alifanyaga Dodoma zamani sana, kipindi kile tu alivyotoka pale WCB tu akaanza kumwaga siri na kutoboa mambo ambayo alikuwa anaendelea katika maisha yake kwa kipindi hicho. Kwa sababu HARMONIZE alielezea kipindi hicho alikuwa yuko kwenye mahusiano na Sara by the way, lakini kabla ya kuwa na Sara alikuwa na mahusiano na Wolper tokea akiwa yuko pale WCB. Maana kipindi ambapo HARMONIZE yuko WCB bwana ndo anatoka toka alidate na Wolper. Sasa hapo ndipo mambo yakawa moto kweli kweli, kutokana na kwamba HARMONIZE bwana wakati anadate na Wolper, inasemekana kwamba Wolper alikuwa anamtongoza HARMONIZE. Sorry, alikuwa anamtongoza DIAMOND. Kwa mujibu wa HARMONIZE mwenyewe alizungumza hayo, akasema kwamba yeye Wolper hajui kwa nini waliachana. Yaani sababu ya HARMONIZE kumwacha Wolper, hata Wolper naye pia alikuwa hajui na hajawahi kuongea sehemu yoyote, ndo alizungumza siku hiyo pale jukwaani. Na nitakuwekea hapo utamsikiliza kidogo HARMONIZE akiyazungumza hayo live. Umeona bwana? So yeye bwana akaja kutoboa hiyo siri sasa HARMONIZE jukwaani, akadai kwamba sababu ya yeye kuachana na Wolper ilikuwa ni kwamba alienda kumlagai au kumtongoza DIAMOND kwamba alienda kumtongoza DIAMOND kwamba yeye anamtaka DIAMOND. Yani Wolper alienda kumwambia DIAMOND hivyo kwamba yeye anamtaka na pia vile vile atamzalia mtoto wa kiume, na kipindi hicho ni kwamba DIAMOND alikuwa na mtoto mmoja tu ambaye ni Tiffah. Umeona? So Wolper alienda kwa DIAMOND akamwambia hivyo. Kipindi hicho alikuwa yuko kwenye mahusiano na HARMONIZE. So hii ni accusation ya pili ambayo inamkabili DIAMOND Platnumz baada ya ile ya RAYVANNY kwamba ametembea na Paula. Sasa hii hapa tena HARMONIZE naye kumbe alishawahi kuzungumzaga huko zamani kwamba DIAMOND alitembea na Wolper, na ndio sababu ambayo ilisababisha HARMONIZE kuachana na Wolper. Sikiliza hapa Harmonize mwenyewe akielezea. Nataka hapo msikilize Harmonize hapa akizungumza.
Imani hata mwenyewe akijui, hajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tulikuwa na party nyumbani kwa kaka yangu, bosi wangu wa zamani Diamond Platnumz. Tukawa tuna party
Unaona, so hapo Harmonize alikuwa anaelezea kwamba kulikuwa na party bwana. Chanzo cha haya yote yali happen kwenye hiyo party ambayo ilikuwepo pale WCB. Kipindi hicho Harmonize yuko WCB, by the way, ndo kipindi ambapo Harmonize alikuwa na date na Wolper.
bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma, akawa anamtaka Diamond kimapenzi.
Umeona bwana? So hapo ndipo Harmonize alipotoboa siri kwamba bila haya bila aibu alikuwa anamtaka Diamond kimapenzi. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na Harmonize naye kumbe naye pia alishawahi kupitia hayo hayo mazito kutoka kwa Diamond Platnumz.
Speaking from my heart, sijawahi kusema popote pale, leo ndo nasema ili ajue, na mwenyewe ajui kama mimi najua.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hii watu huko mitandaoni bwana wamelizungumzia sana hili swala ambalo linaonyesha kwamba vijana wote ambao wametoka pale WCB wanalalamika kwamba Diamond bwana amepita na wanawake wao. Umeona bwana? Harmonize kumbe alishalalamika miaka kadhaa huko nyuma, Rayvanny pia amelalamika hapa juzi tu. So kuna mtu amesema kwamba kuna page huko mitandaoni zimeposti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Diamond mwachie pesa utaikuta, sio mwanamke, huaga ana huruma. Umeona bwana? Haya, kuna page nyingine hapa tena wameandika kwamba Wolper alimtaka Simba kimapenzi ndio maana tuliachana. Hayo ni maneno ya Harmonize aliweka wazi wakati ana perform. So hapa kaandika kwamba bwana, katika kitu ambacho kilimuumiza Harmonize ni kuachana na Wolper. Mbaya zaidi, kumbe chanzo cha Harmonize kuachana na Wolper ni Diamond Platnumz. Harmonize aliwahi kusema kuwa chanzo cha yeye kuachana na Wolper ni kwamba Wolper alianza kumtamani na kumtaka kimapenzi Diamond mpaka ikafikia hatua Wolper akatoa ahadi ya kumzalia Diamond mtoto wa kiume. I say, Diamond ameharibu mahusiano ya wasanii wake na watu wengi sana. Rayvanny pia kuachana na Paula chanzo ni Diamond. Harmonize kuachana na Wolper chanzo ni Diamond. Ikumbukwe tu kwamba Diamond akamatwe aojiwe haraka sana, kwa nini anaharibu mahusiano ya watu? So hicho ndo kitu ambacho huko mitandaoni, au hiyo ndo mada ambayo huko mitandaoni bwana watu wamekuwa wakizungumzia. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.